Ile tour yangu ya kwanza Pumwani, mimi nilishuhudia mambo mengi ambayo hayafai kuongewa mbele ya kamera. Huwezi weka maiti za watoto kwa paper bag, kwa mabox kama wao si binadamu. Huwezi kulipwa mshahara na county kila mwezi unapokea zaidi ya quarter milioni, zaidi ya 250,000, alafu uko na siku 10 hujakanyaga hospitali, na wewe ni consultant wa hospitali, na consultant lazima uone mama mjamzito, umpime, uangalie kama atazaa sawa ama nje ya upasuaji. Na mimi hospitali niko na information ya wamama, nimetumia zaidi ya 4 hours kabla uingie kazini. Mkubwa wa hospitali na deputy wake wameenda ziara ng'ambo, wote wawili. Ninyi mmeona deputy president na president wakisafiri pamoja? Hiyo master zenu na madigrii msituletee ushenzi. Heshimu kazi yako. Heshimu mshahara serikali yangu inayokulipa. Heshimu maisha ya wananchi wa mama wa Nairobi, na sisi tukuheshimu. Kwa hivyo wale wote nilifuta kazi, tunangoja ripoti ya director wa CID amalize na upelelezi, na tukiwapata na negligence, sababu wengi wao hawakuwa kazini kwa siku 10 zilizopita. Wamama nilipata wanalia kwa mabench, kwa floor, sababu daktari ako na siku 10 haji kazini. Mama hana uwezo ya kwenda hospitali ya private. Na mimi nasimama firm. Suspension zenu zitaendelea. Na mkipatikana na hatia, mtaenda hata na zile murder za watoto. Tukipatikana watoto walikufa na negligence zenu, mtaenda Kamiti. Take it from me. You can take that statement to the bank. Na ningependa kuambia Esther Passaris, kiongozi wa kina mama, niliporudi Pumwani mara ingine, mimi nilisifu madaktari. Nimerudi mara mbili zingine. Nilikuwa na raha, sababu siku ya pili niliporudi huko, nilipata wamama 74 wamezaa. Nikapata wamama zaidi ya 20 wamefanyiwa upasuaji, na hakuna hata mtoto mmoja alikuwa amekufa.